Fitness.
Sijakwambia na kabla sijawaambia Watanzania wote kwa ujumla, niwapongeze media zote Tanzania mliojitokeza hapa. Nyinyi watu wa kazi, asanteni sana kwa kutusupport boxing mpaka hapa tulipofikia, ni juhudi zenu. Kuhusu Pialali, Pialali sio bondia ya kumbeza, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nilikuwa namsubiri na amejaa, ameingia kwenye 18. Mimi sichezi sijui kusema sijui mziki sijui nicheze sijui vichwa nini, hakuna. Mimi nacheza boxing na niko na mwalimu bora, amewatoa mabondia wengi, wakina Mwalimu Cheka, wakina Mwalimu Mashari, wakina Francis Cheka, wote wamepitia kwake. Kwa hiyo kuhusu mechi hii ya Pialali na Mfaume ni kama tembo kumpa nyanya. Sijasema kwamba nambeza, ni bondia mzuri, ila kwamba hawezi kumaliza raundi 10, raundi 12. Ni bondia wa kawaida, na kama mlivyoona Arusha kaka amekata moto mapema. Hivyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa boxing, tayari imeshakaa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mbali. Kwa hiyo kabla mwezi wa 9, mwezi wa 6 na pambano kubwa la kimataifa. Naanza kumpiga bondia kutoka nje hapa ndani, alafu anakuja kufuata Pialali. Kwa hiyo nampiga huyo wa kimataifa, anafuata Pialali. Hivyo kwamba mimi sitemi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono. Niko na usimamizi wa PAF, niko vizuri. 6 na mwezi wa 9, miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo na muda mzuri wa kurelax na muda mzuri wa kufanya mazoezi. Hapa kwenyewe niko fit, hata niambie mechi kesho hamalizi bondia yoyote wa aina yoyote, kwa sababu boxing ndio kazi yangu, boxing ndio maisha yangu. Na kuhusu Pialali tusimzungumzie kwanza bondia nje. Kuhusu Pialali mwezi wa 9, ndugu zangu wa Manzese, kwa sababu Mabibo na Manzese ni karibu. Ndugu zangu wa Manzese, Manzese sio mbali, tutaenda kumzika Pialali. Mamangu umemsikia akasema nikaze buti asitoboe raundi ya 3. Kwa hiyo mama anataka KO. Na kocha wangu amesema tunapiga wapi? Tunapiga kolomelo, tunapiga kichwa, tunapiga sehemu zote zile hatari. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa ngumi wakae mkao wa kula kuja kushuhudia mauaji na kuja kutazama mauaji.
Mfaume, ulisema kwamba katika mkataba ambao mmesaini hata mtu akipata cutting pambano litaendelea. Kwa namna gani wote wawili mliridhia hili swala?
Hii ni dabi, hii ni dabi, na kwenye kipengele kwa mkataba mimi ndo nimekiforce na nimekiomba na amelizia kwa sababu katamanishwa hela nyingi. Kwa hiyo tamaa zake zimemponza. Kwa hiyo atoke damu kama kashunywa ng'ombe, hakuna kuacha mtu kwa sababu kiu kiishe. Mambo ya kucheza leo mnakaa miezi mitatu, tunawachosha waandishi wa habari. Tunataka tumalizane, tuwaangalie wengine huko akina Canelo, mabondia wengine. Kwa hiyo dabi tunaimaliza vizuri kwa staili yoyote mpaka mtu afe ulingoni. Na ninasema ilipia lazima tukamzike.
Maagizo ya mama yanatia uzito pambano ama yanaongeza chachu?
Yamenipa morali kwa sababu hajazungumzia kiwepesi, sijui mwanangu asimalize raundi ya 3, kaanza kuzungumza mapema, mwanangu kaza buti asifike raundi ya 3, kwa kumaanisha kama nifanye mazoezi asifike raundi ya 3, na mpaka mwezi wa 9 hapa tu niko fiti kama chuma. Hiyo mwezi wa 9 nafikiri nitakuwaje? Nitakuwa kama roboti. Mimi siongee sana, nawashukuru wa Tanzania wote, mashabiki zangu kuja hapa katika viwanja vya Leaders kunisupport. Tuombe Mungu mwezi wa 9 sio mbali, lakini tukutane mwezi wa 6.
Mwalimu, kwa kumalizia, atuambie namna ambavyo umemtayarisha kijana wako kuelekea katika haya mapambano mawili.
Sisi tunajiandaa vizuri kwa mapambano haya. La kwanza hili ambalo litakuja ambalo linaandaliwa na PAF mwezi wa 6, kisha tunakuja kucheza na Pialali. Kwa hiyo Watanzania wakae wajue kuwa bondia wao wanaingia kwenye kazi mbili, moja ya kimataifa, moja hapa nyumbani. Ila napenda kuwaomba sana viongozi wote wa TPBRC kuwa wasimamie haki na usawa, kwa sababu ile boxing iliyopita ile ya Mfaume na Pialali Arusha hawakutenda haki, kwa sababu bondia alipata cutting round ya kwanza.
Kwa nini?
Huu ni mchezo wa kupigana, lazima muumie. Kwa hiyo mabondia wangapi wanachanika, tunaona wanaendelea. Ile ni kuwanyima fursa wa Tanzania kuona nani boxing.
Kitaalamu anasema ilitokea juu ya jicho, damu zikawa zinavojia, ingempa shida kutazama.
Hakuna damu iliyokuwa inavuja pale, nyinyi wenyewe mliona. Kuna dawa ya kukata damu na mafuta pia ya Vaseline, ukiweka tu damu inakata. Yaani Pialali pale alikuwa anawekewa tu ile, anaendelea kucheza boxing. Lakini Watanzania wametoka hapa mpaka Arusha, wametoka wengine Kenya, wamekwenda pale, lakini matokeo yake wamerudi hawana furaha kwa sababu wamenyimwa ile fursa. Sasa huu mchezo wa boxing ni vita, sio labda starehe kama mziki nini tofauti. Huu mchezo wa kupigana na ladha yake, huu mchezo ni damu. Watu wanapoona damu zinamwagika pale, au mtu anaanguka, mtu anazimia, mtu anakufa, ndio starehe ya boxing. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sisi katika hii fight. Hatuna masiala.
Matayarisho ama kambi ni wapi? Nako ama mnabadilisha safari hii?
Sisi tuna kambi nyingi tu. Sisi tuna kambi nyingi kama mnavyojua. Huwa yani uwaga tunatafuta ufiti sehemu mbalimbali. Kwa faida hatuwezi kuambia ni wapinzani wetu kambi itakuwa wapi, lakini kambi lazima ziwepo. Na sisi siri yetu ya ushindi ni mazoezi. Bondia wetu Mfaume kama mnavyojua Tanzania hapa hatuna bondia anacheza ngumi kama Mfaume Tanzania. Ukichukua ile arts yenyewe ya ngumi, arts bora ya boxing, hakuna bondia anacheza ngumi kama Mfaume. Anacheza ngumi zenyewe kabisa. Kila ngumi utaiona, jab utaiona, right utaiona, pakati utaiona, bobbing utaiona, duck utaiona, step back utaiona, slip zote utaziona, rolling utaziona. Ni bondia ambaye anapigana vizuri, anacheza mchezo wa ngumi. Sasa kama Laza vile unavyomuona Messi akicheza mpira, basi na Mfaume ndo anacheza boxing hivyo.
Tukiachana na Mfaume, lini tunamuona tena Oscar Richard?
Oscar Richard au Njuju Bondia bora kabisa mtamuona katika pambano la mwezi wa 6 ambalo linaandaliwa na PAF. Kijana Oscar Richard, mtaona ladha zake. Atacheza hapo pambano la raundi 10. Kwa hiyo tegemeeni kuona ladha nyingine za bondia ambaye anafuata nyayo za Mfaume Oscar Richard.
Shukrani.
Naam.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.